Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Leo watapasuka hapa leo. Yaani uhakika wanapasuka hawa jamaa.
Anapasuka ngapi?
Hawa tunapiga mbili tu. Ya mbili kama mbili tu hizi ya.
Maana lakini pia unaingia ukiwa na rekodi mbaya kufungwa mchezo uliopita.
Ndio maana nikasema yani kwamba jamaa wa leo wakivuka mageti, sisi tunavuka mageti. Wakipita chini, sisi tunapita chini. Hawa jamaa kawaida yao wanatega bomu afu wanazunguka. Sasa kumbe sisi tulikuwa tunapotea miaka yote. Sasa tushajua kumbe jamaa hawa kawaida yao ndivyo ilivyo. Wanatega bomu afu analikwepa ile bomu kama unavyojua Rambo. Rambo anatega mtego hapo baadaye anawasakizia mateka hivi, baadaye anakwepa. Unajua kutokea mnalipuka kama kulipuka. Sasa hawa leo wakivuka geti, sisi tunavuka geti. Wakipita chini, sisi tunapita chini mpaka kieleweke baba wanachimbika hapo leo hapo.
Pita umomo. Wanayo unbeaten wananchi na wanaingia kwa kujiamini kweli kweli.
Yaani hawa leo ile unbeaten ile leo. Kwanza sasa unbeaten, sio unbeaten mpaka dakika hii. Kama unajua tayari washapasuliwa kule. Sisi leo tunajua kwa maliza hapa. Hawa sio unbeaten tena hawa. Au sio bwana?
Unbeaten kwenye ligi kuu hawajapoteza
Ah, kwenye ligi kuu ndio hivyo unbeaten. Lakini sasa leo hapa ile unbeaten sisi tunaitoa hapa leo.
mnaitoa na
Tunaitoa, yani tunaimaliza moja kwa moja.
wananchi wana hasira baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa.
Hawa blaza wana hasira tayari washapagawa. Yaani hawa tayari hapo walipo sasa hivi wapo kama tu yani watu ambao hawajielewi. Duniani hawapo, mbinguni hawapo. Wapo tu juu juu. Au sio bwana? Ndio maana wakapeleka play off. Au sio bwana? Kwa sababu play off mpaka likawa juu hawako wapi? Shirikisho hawapo, huko hawapo. Kwa hiyo sasa leo tunawapiga hawa leo yani.
Leo mnawapiga leo.
Tunawatwanga hizi mbili uhakika.
Uhakika. Mbili.
Uhakika kabisa.
Bwana yupo Mayele hapa. Yupo hapa na mzee. Bwana nikupe jina gani mzee wangu? Maana naona mixa michicha, maana naona mixa mboga mboga za majani, maana naona mixa mambo kibao matembele.
Yaani inamaanisha kwamba vitu vyote unavyoviona viko kwenye jezi ya Yanga, kijani ndo spinach, si michicha, na bado tu inamaanisha kwamba Mungu anapenda Yanga kuliko timu zote duniani.
Kijani Ndio.
So naona. Nikuulize swali.
Tunaona.
Kiepe chips kina rangi gani?
Kina rangi ya njano.
Jua likiwa linazama lina rangi gani?
Rangi ya njano.
Kinani plate namba za gari zina rangi gani?
Rangi ya njano.
Spinach, michicha, vitu vyote vina rangi gani?
Rangi ya kijani.
Hii nyekundu.
Ambavyo vyote viko kwenye jezi ya timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Sasa Mungu anapenda Yanga kuliko kila kitu, Simba hapendi. Kwanza Simba ni shetani, tutakuja kwenye point.
Twende leo mnakwenda kukutana na mpinzani wako leo.
Sina mpinzani wangu Coast, ndugu unakosea. Mimi mpinzani wangu ni Coast. Simba mpinzani wake ni Kagera. So mimi bingwa sasa hivi, bingwa nachukua kikombe cha ligi cha BSS.
Bingwa wakati Simba yupo pale juu kwa kuzidi kwa magoli.
Ana kikombe cha kimataifa. Ana kikombe. Nikuulize swali unijibu.
Kikombe ana cha
Ngoja kwanza sasa, subiri usikie ulizo swali. Mwanamke akikwambia nimeolewa, inabidi akuoneshe cheti cha ndoa, uongo kweli?
Kweli kweli.
Sasa Simba anaweza akatuonesha kikombe cha klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Sema kazubutu kidogo. Sasa sisi ndo tutakuwa kwanza kuchukua kikombe cha klabu bingwa kukileta hapa. Simba sio timu kwanza.
Nyie mtakuwa kwanza vipi kuchukua kikombe cha klabu bingwa na wakati mshatolewa kwenye mashindano?
Pua yangu ishanusa.
Huwa ishanusa.
Tumeshakuwa na rais ambaye ana akili kuliko watu wote duniani. Sasa nataka niongee point. Pira la leo.
Ndio.
Pira la leo wana Yanga.
Ndio.
Pira la leo. Real Madrid, Arsenal, duniani timu zote hazijawahi kulicheza, ambao Yanga atalicheza. Pasi itakuwa imenyoka kama rura. Simba leo tutamdhalilisha kama maustazo wanavyochinja mbuzi beberu. Anavyogaragara mbezu, anatoka rondo. Simba leo alivyo. Kwanza hakuna mwana Yanga anayopenda Simba. Naombeni Mwenyezi Mungu washabiki wa Simba wote wafariki.
Bwana.
Wafariki kwa nini?
Ngoja kwanza, subiri, tulia.
Kwa nini unaombea wote wafariki?
Ndugu yangu usiongee sana.
Kwa nini unaombea wote?
Ngoja kwa sasa. Simba hakuna mwana Yanga anayopenda Simba. Kwanza naomba washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu. Naomba leo nani Sakho avunjike mguu, Manula awe kipofu.
Kwa nini wakati wale wenyewe kazi yao na familia na wanalisha wanasomesha? Kwa nini unaombea wavunjike au
Nini? Adui muombe njaa. Kwanza mimi nilikuwa naomba kafu,
Ili
Ndio.
no TFF.
Ndio.
TFF Simba wamsimamisha asicheze hata miaka 10. Inaibisha watu, hujui kucheza.
kumbe anamuogopa, kumbe
Anaibisha kipi?
Hajui kucheza, sio kumuogopa.
unamuogopa. Sasa wewe sasa una kampira, wewe sasa mbaya.
Sio kumuogopa, ngoja.
Kumbe unaipenda Simba wewe.
Ngoja tulia.
Kumbe unaogopa.
Mimi nikipenda Simba, Bob, kumpenda Simba, bora nikapende kiatu kinachonuka.
Ndio. Kwa nini upende kiatu kinachonuka?
Simba sio timu, hakuna mwana Yanga anayopenda Simba. Simba sote, hata Kandondo Cup wanamfunga.
Sasa wewe unaombea Manula na nilio utacheza na nani sasa?
Na ngoja narudia tena.
Dabi utacheza na nani?
La mwisho, la mwisho. Wana Simba wote mnanisikiliza.
Wanakusikia.
Nisikilizeni, hata mediali unanisikiliza. Shetani Baba Rabi atinaongea.
Wanakusikia na wanakuona kabisa.
Mjue kabisa kuwa Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na timu yote ya Simba. Hiyo inajulikana.
Moja.
Wa kushoto wa Aziz Ki ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba.
Ndio.
Simba hawana mchezaji ambaye anaweza kalingana Aucho, Feitoto hawana. Wachezaji wa Simba wote kiwango chao kama Changasa. Wa Yanga ni kama cha Ronaldo.
Kama cha Ronaldo.
Namba ambayo anaicheza nani Mayele alicheza Dreamer Brazil.
Eh bwana, kaongea sana bwana.
Amna, ndio tunajulikana.
Simba wanaye Moses Phiri ambaye hivi sasa yupo on top, yupo moto kweli kweli.
General mwite General, soma General.
Ana umoto gani?
Anaitwa General. General mjui.
Alifanya nini juzi hapa?
Juzi acheza.
Kiwango, ngoja, kiwango chake na kifananisha na beki wa Kandondo Kapu.
Alicheza.
Kiwango chake anajitahidi lakini hana lolote. Tuna Mayele hapa tunatetema tu. Tunatetema tu hapa kwa Mkapa tunatetema tu.
Oa mjomba, mjomba.
Kwa hiyo leo Simba anakufa ngapi leo?
Leo ngoja natoa matukio.
Ngoja malize.
Oya.
Ngoja tunakuja kwenu, tunakuja kwenu, tunakuja kwenu.
Nataka nimalize matukio. Kwa kuwa sasa hivi kuna ugomvi, Simba hataki kufungwa awamu ya 4. Na mimi kule nimefungwa, sitaki kupoteza washabiki. Ila kusoka kuna ugomvi, subiri, ila kusoka kuna ugomvi.
Zote kwao.
Mama yangu anapenda Yanga, baba anapenda Simba. Wasije wakafa wazazi wangu. Shetani kama shetani imetoka kwa maustazi, mechi inakuwa suruhu.
Mechi suluhu.
Nimemaliza, songei tena. Hii ni suruhu, lakini ubingwa wachukui.
Bwana sikia.
Nimemaliza.
Umemaliza bingwa.
Kaposti leo ni suruhu.
Umesikia?
Naongea kama shetani.
Bwana, mna nyongeza huko mashabiki wa
Na kama itokei,
Huyu bwana wewe
Simba.
nini?
umepagawa, wewe umepagawa.
Sio nimepagawa, hii suruhu nimemaliza.
Huyu amepagawa huyu. Huyu amepagawa.
Sio nimepagawa.
Huyu leo anapasuka.
Amepagawa kabisa.
Au sio bwana?
Na mabosi nani?
Kwanza ameanza kuongea tunashinda. Mara sijui suluhu. Wewe utamula lipi sasa hapa?
Ngoja kwanza.
Huyu bwana leo ana kuongea na jipya.
Ana kuongea. Hapo kama unataka kuongeza kitu hapo.
Tayari ashafahamu matokeo tayari huyu.
Huyu toka atoke kule na majeruhi mpaka sasa hivi akili yake haiko sawa, na ndio maana anaweseka.
Sopwe Shega. Nataka ngoja kwanza. Simba kukoswa kikombe cha ndani na FA wameharibika kisaikolojia.
Ndio.
Inabidi uongozi wa Simba utafute madaktari wapite kila nyumba Tanzania nzima, wakawatibu akili zao na watu wa Simba wameharibika kisaikolojia. Emediali kapoa. Wakiangalia mchezaji wao Peter Banda mfupi, nani Sako mfupi, havijui kukimbia. Kwa hiyo hawana Simba, wamebadilisha makocha mara ngapi? Sasa huyu mchawi anawadanganya.
Wanaye Juma Mgunda ambaye sasa hivi kaishikilia timu hajapoteza hata mchezo mmoja.
Hakuna hayo ni matokeo. Kuna kocha Mwafrika duniani hapa.
Mwafrika yupo.
Huyu hapa leo anapoteza mechi kocha.
Kwani kombe la dunia unajua ni nani?
Na sio huyu wa Tanga huyu.
Kombe la dunia Senegal ni nani? Sio Afrika.
Subiri kwanza basi.
Sio nini ambayo kombe la dunia Senegal ni nani? Sio Afrika au South Africa nani?
Nani?
Au South Africa nani?
Bwana shetani kapotea au jini hajaja bana, unaona?
Huyu ashapotea huyu jamaa.
Ngoja kwanza, sijapotea.
Huyu jamaa
Nimesema Tanzania ili timu iende mbele inabidi awe kocha mzungu mweupe. Sasa hao wameweka Mwafrika. Sasa leo wanapoteza. Na huyu uchawi wake wa kwenda Tanga kuturoga sisi nimeshategua.
Ndio.
Leo mechi inakuwa suruhu. Nimemaliza shetani.
bwana mzee mpili.
Na narudiani tena. Unajiona mimi ninavyokuja hivi? Unaona ninavyokuja hivi?
Ndio.
Ina maana Yanga mimi nimeamua kujitoa kafara. Nimejitoa kafara kabisa ili watu wanione kwenye mtandao, washabiki wa Simba wafanye wanani wa Yanga wazidi kuwa wengi, waongezeke, wajue kwamba Yanga kuna watu, watu ndo sisi. Narudieni tena.
Ndio.
Kimataifa kwenye shirikishi, kama kweli inaonekana kwamba nchi inamwaga damu, mimi niko radhi Yanga wanitoe kafara ili nimwage damu nife kabisa, nitolewe kafara ili nani tutoboe kwenye shirikishi.
Ndio.
Niko radhi kabisa.
Bwana, mashabiki wa Simba, bwana, mtu mmoja tu jamani anawashinda hapa.
Hamna chochote, mimi ndo shetani.
Unampa sana nafasi. Wewe unampa sana nafasi kuongea huyu.
Hamna sio chochote.
Umesikia? Umesikia ndugu yangu?
Hebu tupe mwanangu tathmini kwamba mchezo wa leo kwanza utakuwa vipi kwanza?
Kwanza mashabiki wa Yanga wakiwa wakijua kama hawajala kwanza sasa hivi waende wakapiga kama hawajala kwanza wakale, maana jioni ni maumivu.
Kama Jioni maumivu.
Alafu jioni ni maumivu.
Anakufa ngapi labda?
Yanga leo anakufa tatu.
Tatu.
Moses Phiri 2 Chama 1.
Chama moja. Lakini pia Yanga na hasira, unajua kwamba walipotolewa.
Ni hasira ni huko walikopigwa, lakini sasa sisi pia tunapiga pale pale ambapo wamefanya nini, wamepigwa. Si umeelewa?
Ndio.
Mara kwanza sisi hapa tuliliwa na mbuzi. Si umeelewa ile ya ngao ya jamii ya 2-1.
Ndio.
Tuliliwa na nini? Na mbuzi.
Na mbuzi.
Ila katika 1 na 2 safari hii hapa lazima nini waanguke kichwa chini miguu juu.
Sako kwa bako hiyo.
Sako kwa bako.
Iwe isiwe hiyo.
Lazima mtu afe.
Lazima mtu afe.
Afe.
Tatu hizo.
3 Phiri 2 Chama 1.
Kwa ina maana kwa anapokuja Phil labda unaweza kumtabiria labda msimu huu labda akachukua kiatu.
Zambian boys wale. Mpaka sasa hivi kwanza, mpaka sasa hivi, si umeelewa?
Ndio.
Yule kaka yao Bwana Mayele, yeye mwenyewe pia anamuumizia nini? Anamuumizia kichwa.
Ndio.
Wala kina Lusajo sio kina nani wale Mwaikenda, wala ambao ndio matoposkola pale juu.
Ndio.